And we are back with the gospel minister for today. And today we have a man of God who is going to share the word of God with us this morning. And I just plead with you that you may stick with us for the few minutes that we're going to be live on air, and the Lord is going to speak unto us. I go by the name Peter Jerickson. In case you're tuning in for the first time, this is how we do it every Monday to Friday from 7 a.m. all the way to 9 a.m. So we welcome you even this Urban Gospel Friday, even as the Lord is going to speak to us. And I welcome the man of God who goes by the name Pastor Jackson Siome. Yes, he is a familiar face to you, and the Lord is speaking to us through him this morning. So may you stick with us. Welcome, man of God. Praise the Lord.
Amen. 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 Thank you.
Welcome.
Yes. Majina yangu naitwa Jackson Siome na mapasta katika kanisa la Apostolic Pathway Church of Christ, na nimekuletea ujumbe wa Bwana siku ya leo, na nataka nizungumzie kuhusu siku za mwisho na kuja kwa mwana wa Adamu. And before niingie katika neno, ningependa tuombe. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya kuletea mkate wako, neno lako ambalo ni mkate wa uzima. Neno lako nasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana, nanyenyekea mbele zako ili ya kwamba nikaletee mpendwa huyu mtazamaji neno lako, mfalme wa amani. Naposema neno lako Bwana, wacha likabadilishe mioyo, likabadilishe maisha na likapee wapendwa tumaini la milele. Katika jina la Yesu tumeomba. Bwana akubariki sana mpenzi mtazamaji, mahali popote unaponisikiliza. Yes, siku ya leo nimekuletea ujumbe wa Bwana ambao unazungumzia kuhusu kuja kwa mwana wa Adamu ama siku za mwisho. And I have a question for you wherever you are listening from. How long are you planning to live on this planet Earth? Kwamba unapanga kuishi hapa duniani miaka mingapi? Kwa sababu vile kanisa la leo lilivyo na vile hata wachungaji tumepeleka injili, nimekuja kugundua ya kwamba tumetoka katika reli ya, kuna mahali tumetoka katika reli ya neno la Bwana, because watu wengi tunapanga sana vile tutakaa hapa tufanye mambo makubwa, na tunafikiria tutakaa hapa duniani milele. The Bible in the book of Psalms inasema, teach us to number our days, teach us wisdom so that we may be able to number our days. Tufundishe hekima ya kuhesabu siku zetu, because our days in this world are numbered, na kuna maisha mengine ya milele huko ng'ambo, ukishavuka kule ng'ambo. Because brethren, we have to be alert. Tunapaswa kuwa alert kabisa. Kuna kitabu kimoja ambacho nitasoma na ni kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 8 part B. Kusoma tu hiyo tunasema wanawaambia atawapa haki upesi. Part B nasema walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Asema nevertheless when the Son of Man cometh, shall he find faith on earth? Hili ni swali ambalo limeuvunja moyo wangu sana wakati nilisoma hiki kitabu. Huyu ni Yesu mwenyewe anauliza ya kwamba wakati atakaporudi kweli atapata imani? Yaani hiyo swali sijui unaielewa namna gani? Ati wakati Yesu Kristo atakaporudi kweli atapata imani hapa duniani? Mpendwa, kwa nini hajauliza ya kwamba atapata mapasta? Kwa sababu mapasta ni wengi. Ukipiga firimbi saa hii Kenya, mapasta watatokea maelfu, mamilioni ya mapasta. Lakini kuna uwezekano hao mapasta wakose imani. Na imani hii ambayo anazungumza ni gani? Ya kumngoja Bwana mpaka siku za mwisho. Mpendwa, Yesu alitoa mahali mfano akasema kuna wanawali 10 ambao walikuwa wanamngojea. Na wote walimngojea bwana harusi mpaka dakika ya mwisho. Remember, those are virgins. Kupreserve virginity is not a joke. Ati mtu akae akiwa bikra is not a joke. Siwe ufanye statistic, ni wachache sana. Lakini hawa Wali qualify kuwa virgins. Virgins ni watu ambao wameokoka spiritually, people who are waiting upon the Lord, watu ambao wamejiset aside. Lakini kuna kamtihani kamoja ambako wanapungukiwa, na siku ambapo bwana harusi anakuja wanabakia nje. They all were virgin. Wote walingojea mpaka dakika ya mwisho. Vile unaweza okoka mpaka dakika ya mwisho na uende hell, lazima uambiwe hivyo mpendwa. Unaweza okoka lakini usiokoke vizuri sana. Kuna kakitu bakishe tu, jiekeange hapo. Dakika ya mwisho Yesu akitokelezea unabakia nje. They waited mpaka at the midnight, wakati walisikia shouting, kelele, wakaamka wakakuta taa zao hazina mafuta. So ndio Yesu anauliza hapa critical question, when the Son of Man shall come, shall he find faith on earth? Nimekuja hapa kukuchallenge mpendwa, kama unasema umeokoka. Leo nimekuja kuongea na watu ambao wameokoka na ministers of the gospel. Tumepotea sana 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 sana. Hata ukienda katika makanisa, watu hawahubiri Yesu, watu wanahubiri 7 keys of prosperity, 7 keys ya kuwa tajiri. Yaani watu hawaambiwi Yesu Kristo. Paulo anasema, anaambia Wakorintho, wakati nilikuja kwenu sikutaka kujua mambo mengine yoyote. Nilikuja kuambia Christ crucified. Nilikuja kuwahubiria injili ya Kristo ambaye alisulubishwa na akafufuka. Sikuja kujua habari zingine zote, sikuja kuambia habari zingine zozote. Na huyo Kristo, the gospel of Christ, ni Kristo amesulubishwa na amefufuka. Period. May the Lord help us, brethren. I want to urge you wherever you are listening to me. Yesu anauliza, hakuuliza kwamba mwanadamu atakaporudi atapata mabishop, kwa sababu mabishop ni wengi sana, atapata maprophets. Hakuuliza hivyo. Hao ni wengi na wamejaa, hata ordinations zinafanyika kila siku, watu wanapakwa mafuta kila siku. Lakini Yesu hakuuliza hivyo. He was just concerned about faith, watu ambao wako na imani, wadada ambao wamejiweka kando wanamngojea Bwana, wadugu ambao wamesema sitaingia kwa usharati. Ni siku ya leo unaweza kuta mtu ni mzee kanisa, lakini ako na mpango mbili mahali, mipango ya kando. Mtu ni mchungaji, lakini ako na kachungwa kando anakatembeleanga. Na ukienda kwake kama umeingia kwa majaribu, anakwambia usijali, neema imetosha. Mpendwa, Biblia inasema kwamba mlango huo, njia hiyo imesonga sana iendayo mbinguni. Imesonga na ni wachache watakaoiona. Kuna dada fulani alikuwa na maono, akaoneshwa vile mambo inafanyika mbinguni spiritual. Ati watu ambao wanaingia hell ni kama mchanga ambayo imebebwa na tipa, wakati inainua hivi mchanga inamwagika, ni watu wanaingia hell design hiyo. Lakini watu ambao wanaingia mbinguni wanaingia at least kamtu kamoja after 1 hour, after 1 hour kamtu kamoja. Uone mpendwa vile hiyo barabara imesonga, imesonga sana. When a son of man shall come, shall he find faith on earth? Kwa sababu imani imepotea. Ukiona mtu anajitengenezea plan zingine ambazo haziko kwa Biblia, hiyo ni kusema imani hakuna. Na kuna hata wachungaji, kuna hata wa Kristo ambao kuna njia mbadala mingi sana ambazo Mungu hazielewi. And that happened with Abraham. When God approached Abraham, alimwambia unitolee Isaka, your only son, your only son whom thou lovest. And why did God, mbona Mungu hakuona Ishmael? And Ishmael was the firstborn. Si Abraham ndiye alizaa Ishmael. Lakini Mungu anasema unitolee Isaka mwanao pekee ambaye unapenda. So Mungu hakuwa anajua kama Abraham ako na Isaka, na Ishmael. Kuna tu vitu vingi ambazo umejiwekea mpendwa, unasema umeokoka, ambazo Mungu hajui. Kuna tu plan twingi ambazo umejiwekea. Hata kuna pesa uliiba mahali na ukaweka biashara, na hiyo biashara Mungu hajui, kwa sababu hiyo pesa ulifungua nayo, hata ikipata shida hauna haki yake, hauna zao la haki la kusimama mbele za Mungu na kumwambia, because he don't know if that business exists. Kuna mama ambaye unanyemelea na ni mke wa mtu na hayuko katika mpango wa Mungu.
Mpendwa, Mungu atusaidie sana kwa sababu tunaishi siku za mwisho mpendwa. Nimekuuliza, how long are you planning to stay on this earth? Because Yesu anasema mahali mtu anawekeza treasures zake, hapo hapo ndipo ambapo akili zake ziko. Sio vibaya kujijenga hapa duniani, lakini wacha akili zetu, wacha mawazo yetu. Let us be sober and vigilant, tukijua kwamba mwanadamu anaweza tokelezea anytime. Ukisoma Luke 17 from verse 26, Yesu anasema, and as it was in the days of Noah, so shall it be also in the days of the Son of Man. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Wewe ulisoma Biblia unaelewa siku za Nuhu vile mambo yalifanyika. Nuhu alionya watu, Nuhu akapiga nduru, Nuhu akaambia watu Mungu anaimaliza dunia, mkuje tujenge safina. Watu wanamchekelea, watu wanasema umerukwa na kichwa. And that's what's happening even today. Watu hawataki kusikia pastor anahubiri ati Yesu anarudi. Mpendwa mchungaji, nataka nikuhimize kama uko hapo na nisikiliza, ni vizuri hata ukuwe na washirika tano ambao wanaenda mbinguni. Siku ambazo tunaishi watu wanakimbilia mambo, kujiwekea mambo, vitu, mpaka injili inabadilika. Ni heri kuwa na washirika watano ambao wanaenda mbinguni, because huko utapewa taji, kuliko kuwa na watu 1,000 ambao wanaenda hell. And for your information, wakati quantity na increase, lazima tu question quality. Wakati kuna watu wengi mahali, hata study in the story of Gideon. Gideon alinyakulia watu 23,000 akasema anaenda nao vita. But in that much quantity hakukuwa na, in that much quantity hakukuwa na quality ambayo inaweza pigana vita. Mungu akamwambia hawa watu ni wengi, hebu uliza kila mmoja kama kuna mtu anahisi uoga arudi nyumbani. Akaanza kunong'onezea watu kwa masikio, unahisi hii safari hii vita utaiweza ama unasikia uoga? Kama wewe ni muoga urudi nyumbani. Out of 23,000 people, watu 13,000 wakarudi nyumbani. Gideon akabaki na watu 10,000. Alikuwa anatafuta nini Mungu? Quality ya watu ambao wataenda kupigana vita. Tena Mungu akamwambia hawa watu bado ni wengi, tena wapeleke mtihani ya step 2, waende wakunywa maji. Watakao kunywa maji kama umbwa, kama ameshikilia silaha zao, hao ndio wamequalify. Imagine out of 10,000 people. Usifikirie atakuwa na watu umejaza ati sasa hiyo ndio quality. Mungu anaangalia quality. Out of 10,000 people, they qualified only 300 people. Yaani hesabu ya Mungu naona inaingia namna gani mpendwa? Hivyo ndivyo watu wataingia mbinguni. Hivyo ndivyo watu, Biblia inasema ya kwamba hiyo siku itakuwa siku moto kabisa kama frying pan. Wakati rapture imeshafanyika, Biblia inasema ya kwamba kifo kitanyang'anywa mamlaka, because death is a spirit. Na Adam ndiye aliprovoke death, spirit of death kuingia on earth. Before Adam aprovoke, mwanadamu alikuwa aishi milele. Sasa hiyo kifo ni roho fulani ambayo bado iko na mamlaka, inafanya kazi, na unaweza ukaikemea hata kama imeataka mpendo wako. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo siku hiyo roho ya mauti itanyang'anywa mamlaka after rapture, na kutakuwa na mateso mengi sana hapa duniani, na watakatifu watakuwa wamenyakuliwa, na utakuwa unasikia watu fulani wamekosekana, hawaonekani, watu fulani hawaonekani. Baada hiyo sasa kutakuwa na alama ya 666. Watu watakuwa wanaambiwa kama unataka kuendelea kuishi, kama unataka kuendelea kuishi na kufanya mambo yetu, lazima uchorwe hiyo alama ndio uendelee kusurvive. Na kama hutaki, ukimkubali Yesu utateseka mpaka dakika ya mwisho. Na watu watakuwa wanateseka. Biblia inasema kifo kitanyang'anywa mamlaka, roho ya mauti itanyang'anywa mamlaka. Na mtu atakuwa anapanda juu ya mlima, anaanguka chini, anaamka tena bado ni mzima. Unapanda kwa gorofa KICC huko juu, unaanguka mpaka chini ati ukufe, lakini unaamka bado wewe ni mzima. Unashindwa what is happening. Mpendwa, kutakuwa na mateso mengi. Bible inasema the day of the Son of Man shall be like the day of Noah.
Ya kwamba Nuhu alikuwa anahubiria watu waache dhambi, akuja atengeneze safina. Nataka ufanye utafiti wale wachungaji ambao wanahubiri ukweli hawapendelewi sana, hata ujumbe zao hazipendelewi sana. Na ukihubiri kuhusu the coming back of the Son of Man, unaonekana ni kama unahubiri injili ya uongo. Mpendwa, hell is real and heaven is real. Kwa nini mnasoma vitabu zote, lakini ukienda kwa Revelation, watu wengi hawajasoma kitabu cha Revelation? Uone vile kule kuzimu kunakaa kama horror movie, kunakaa kuogopesha. Mpendwa, hii Bible imeandikwa tusome yote. Soma Revelation vizuri uone vile hiyo siku itakuwa. Yaani watu wengi wanataka kuhubiriwa injili ya kwamba utabarikiwa, utaendesha magari na bibi wawili, utaenda ng'ambo na uko na mipango ya kando, unapitia Koinange kila jioni, uende ng'ambo ueneze umalaya huko, ati utapanda ndege, ati kuja tukuombee mlango visa ifunguke. Visa kufunguka sio vibaya mpendwa, sijasema ni vibaya, lakini where are you heading to? How many years do you have? Ukiuliza ni nani anataka kufa, hakuna mtu anataka kufa. Hata yule ako na miaka 120 anasema mimi nataka niongezewe at least 50. Yule ako na 50 anasema mimi nikifika mpaka nifike 120 ndio niende. Na Yesu akitokelezea saa hii utamwambia unangoja ingine 50. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo atakuja kama mwizi. Mwizi akikuja kuibia mpendwa, hata sometimes hujuangi vile ameiba, unafika town ndio unasukia kumbe simu imeenda, imeenda saa ngapi? That's how it will happen. That's how it will happen, mpendwa. Anasema, and as it was in the days of Noah, so shall be also in that days of the Son of Man. Verse 27, walikuwa wakila na kunywa vile huwa tunakula na kunywa saa hizi, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina ya gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Walikuwa wanakula na kunywa, walikuwa wanaenda biashara asubuhi, ngware umeshaamka, walikuwa wanaendelea kuoana, eh? Watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao, but at the twinkling of an eye, kufumba na kufumbua, ati wale watu walikuwa ni kama yani wamelalisha, hata hawakuwa wanaangalia weather vile mvua ilitokelezea. Hata Nuhu akiwaambia, wanasema unatupigia kelele, wewe enda na shughuli zako. Wengine wanamchekelea. How comes that Nuhu aliweza kuokoa watu ambao hata hawafiki watu 10 in the whole generation? Mpendwa, nakwambia hesabu ya mbinguni sio kubwa sana. Usianza compromisers. Kuna languages za compromisers na backsliders. Anasema ati hakuna perfect man. Yani slogans wanatumia, hata hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Mungu anaambia Abraham, walk before me perfectly. Bible inasema be holy for your God is holy. Mpendwa, you must balance the word of God. Wacha kuchukua kama mstari kamoja na kuanza kujitetea nako, ati hakuna aliye mtakatifu, kwani wewe ni malaika? Hiyo ni language ya backsliders. Ati niliacha kanisa, sikuacha Mungu. Backsliders, backsliders imeaffect mpaka wa Kristo. Kanisani watu wanakuja na wako na mashida tofauti tofauti, wanakuja na mnakutania huko. Akikukwaza mtu unaacha kanisa, kwani Yesu ndiye amekukwaza? Liacha kanisa, sikuacha Mungu. Wacha, endelea kujidanganya my brother, my sister. Hiyo siku ikifika ndio utajua hakuna mkubwa wala mdogo katika uso wa Bwana. Siku za Nuhu watu walikuwa wanafanya shughuli zao, but the rain came. Na kile kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba wakati waliona mvua imeanza, kwa sababu mvua huwa haianzi once ati bu, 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 bu. Inaanza polepole, si wangekimbia? Lakini Mungu mwenyewe alijua moyo wa Nuhu ya kwamba Nuhu nikimpea funguo hii mlango atafungulia watu, na wameshakataa. Mungu akasema funguo ya mlango mikononi mwake. So Nuhu akaingia ndani, Mungu akalock mlango. Utapitia wapi? Alikuwa anakunywa, alikuwa anakula, lakini gharika ikatokelezea na ikaangamiza.
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Even in the days of Lot, Lot wakati alikuwa kule Sodoma, aliwaonya wakweze, akawaambia, Bwana, hapa mahali kesho kitaumana, hapa mahali kesho kitaumana. Bible sema he seemed to them like a joker. Alikuwa tu kama ana joke, yani akiwaambia, tukikuhubiria injili kama hii unafikiria tunakutumbuiza. Watu wengi wamechukua kanisa kama comedy show, na hata wachungaji wengi wamechukua kanisa kama comedy. Unaenda kuwa tickled, yani ukicheka cheka huko ndio unaona sasa leo kanisa limebamba. Mpendwa, revival watu wanaita revival kutafuta vitu kanisani, ati hiyo ndio revival. Revival ni kuhubiriwa injili mpaka ulie machozi uache usherati. Revival ni kuhubiriwa injili mpaka kama ulikuwa umeibia mtu kama Zakayo mtoza ushuru, useme kila mtu mtamrudishia mara tatu tatu. Revival ni kuhubiriwa dhambi ambayo unaifanya my sister, mpaka uanze kulia machozi useme huyo mwanaume wenyewe sitai mtext, nitamblock huyo mke wenyewe, kuanzia leo mimi na yeye kwisha. Mnaenda kanisani kuchekeshwa, kanisa inakuwa kama comedy show. Ukitoka kwa mbavu zinauma unacheka. Wakristo walipoteza machozi ya kumlilia Bwana. Wakristo wamepoteza machozi ya kumlilia Bwana. Wanatafuta kanisa yenye iko life, yenye iko ya kizazi cha sasa, yenye inaweka maband, mamuziki kali kali. Wanaita mpaka ma ministers of the gospel ambao wanaimba nyimbo za injili, wanaitwa artists. Wanaita madhabahu stage ama platform. Wanalipisha kuhudumu. Hiyo ndio kizazi ambacho tuko nayo siku ya leo. Watu wakihubiriwa ukweli hawakuji kanisani. Yes, hiyo idadi inazidi kupungua. Na shetani anafurahi kwa sababu atavuna mpaka kanisani. Mimi nauliza swali, hata hii serikali ambayo tunalaumu ni sisi kanisa, ni product ya kanisa, kwa sababu kanisa ililala usingizi. Na inaanza tu kimchezo mchezo kwa madhabahu hapo, kimchezo mchezo tu. Wakati pastor anainua mzee kanisa ako na mipango ya kando. Wakati treasurer wa kanisa anaiba pesa ya kanisa na pastor amuulizi, anamwambia neema inatosha ndugu, tunaendelea, akemei. Wakati dada anakuja kanisani na slit ambaye imepita kwa mapaja na akemewi. Wakati dada anakuja kanisani na tight imemshika kabisa na akemewi. Wanaendelea tu hivyo hivyo. Hapo ndiye anatoka hapa anasema anataka campaign ya MCA, kanisa inasimama nyuma yake. Nataka campaign ya MCA, governor, president. Hiyo ni matokeo ya kanisa. Tafadhali, hata kama tunalaumiwa, tubebe hiyo lawama kama kanisa, tujue kuna mahali tulikosea. Hiyo ni product ya kanisa. Wakristo ndio hawajui Mungu wao kabisa kabisa kabisa. Unajua pastor yako kuliko kujua Mungu yako. Unajua how many pair of shoes pastor yako ako nayo, lakini hata presence za Yesu akitokelezea hapo, wewe sema huyu, hii ni utukufu wa Mungu. You cannot differentiate between the evil spirit and the Holy Spirit. You cannot, and you are a Christian. Umeokoka miaka 7, my brother, where are you going? Huwezi ona huyu ni nabii wa uongo ananidanganya na huyu ni nabii wa Mungu anasema ukweli, and yet umeokoka 2017, 2013, miaka ya Moi. Ukitabiriwa kama tu ni ukweli, lakini the source of the spirit mahali imetoka, you cannot differentiate. Hiyo wokovu yako inakusaidia nini? We must come to a place, wapendwa, kama kanisa tumelegea na tumerudi nyuma sana. Tumetengeneza madhabahu ya Mungu kuwa stage. Mtu yote anaweza toka huko na hotuba yake na aongelea hapo. Tume expose the altar of God kwa beast, mapepo. Tume expose mtu yote akikuja hapo, mradi anaweza fanya, anaweza imba, anaweza piga keyboard, anacheza muziki kwa club Saturday usiku, Sunday asubuhi ako kwa madhabahu anacheza hapo, na huwezi mwambie hiyo ni dhambi. Mnaendelea tu kwenda, mnasema neema imetosha. Neema. Huyu Mungu ambaye mnasema ni Mungu mwenye neema, tena ni Mungu wa haki. Hujasoma the book of Psalms inasema our God is a just God. He will judge us, atatuhukumu kulingana kila mtu na kazi yake. I don't have time, brethren. I don't have time, but I have come just kukuambia kwamba ni kubaya. Ishi maisha ya wokovu kama unajua. Ishi kwa kuogopa, mpendwa. Let us live in fear. Mababu zetu ambao waliokoka kitambo walikuwa wanaishi kwa uoga mwingi, wakiogopa dhambi.
Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. May the Lord help you. Bwana akusaidia sana. Utaendelea kusoma hicho kitabu ukipata time, mpendwa, uone vile mambo yalivyokuwa. Mpaka Bible Yesu anasema remember Lot's wife when he looked back. Wakristo wengi wameangalia nyuma. Alikuwa ameokoka vizuri kitambo, alikuwa amejazwa roho, lakini siku ya leo anaweza chapa dili yote na ivani. Na kuombea mpendwa, neema ya Bwana iongezeke juu yako. Nasikia moyo wangu ukiwa na uzito sana juu ya kanisa la Bwana, na huo ndio mzigo Bwana amenipatia hii season, to awake the church of Christ. Baba, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza na huyu mtazamaji, namwombea neema ya wokovu, neema yako mfalme wa amani, upendo wako wa kwanza ambao ulionya Bwana kanisa, mfalme wa amani, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2, ya kwamba upendo wa kwanza ulipotea. Bwana, yeyote ambaye Bwana amesikiliza neno hili, ukamrejeshee upendo wa kwanza katika kukupenda na kufanya kazi yako. Mfalme wa amani, ukaangalie kanisa lako kwa huruma na ukatuhurumie Bwana, ukatusaidie kutembea katika njia za haki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen.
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 Amen. Amen. Thank you so much, man of God. Yes, I hope umesikia neno kutoka kwa Bwana siku ya leo. Bwana anatuhakikishia kwamba tunafaa kuishi vyema na tunafaa kutafakari kuna maisha badala ya haya. Tutaelekea wapi?
Amen.
Ndio sababu Biblia inatuambia work out your salvation with fear and trembling.
Yes, fear and trembling.
Usizoee wokovu ni kama jambo la kawaida, uone ni kama mambo yote iko kawaida, but zingatia neno la Mungu na ulinde wokovu wako.
Amen.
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 Amen. Thank you so much, man of God. We thank the Lord for you.
Hallelujah.
It was very timely. I know the Lord has spoken to many, and know many will change their ways. Amen.
Amen.
Acha nitambue ka baadhi ya kadhaa ambao wamekuwa wakitutazama asubuhi ya leo. Kuna Pastor Joseph Kabaka kutoka Mombasa. Kabaka Motors. Thank you so much for watching. Nimeona kuna Nashon Jiru, thank you so much Nashon Jiru for watching this morning. Natambua pia kunaye Eden Lovin, oh, Pastor Eden, thank you so much. Stony Crispa, thank you so much. Evangelist Joseph Kabaka again, thank you so much. Bwana azidi kuwabariki na neema ya Bwana ikazidi kuwatosha. Amen. Kunaye nani? Kunaye John Gadhu pia namuona. Asante sana John Gadhu, barikiwa. Nikimbia upande mwingine wa HPTV in the Morning Show Group tuone nani wako pale. Evangelist Kabaka nakuona. Thank you so much Dennis Mudhui, thank you so much for tuning in. Pia Bwana azidi kubariki na kutenda mema. Jane Z, asante sana. Samist Moses, many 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 others. Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Mtumishi wa Bwana tunashukuru. Maybe kuna neno la jambo la mwisho ningependa kutuambia?
Amen. Yes. Bwana awabariki sana. Wale ambao wanazidi kusikiliza Heaven Bound TV, mmebarikiwa, sababu Bwana ako anafanya kazi yake kubwa katika hii channel. Na pia mimi nimeshukuru sana kunikaribisha mara tena, my brother. Mungu akubariki sana.
Amen.
Nitarudia kwa majina yangu tena, naitwa Pastor Jackson Siome. Na tena mimi ni muimbaji na hudumu katika uimbaji pale YouTube. Ukisearch PST Jackson Siome utapata ministry yangu ya nyimbo huko na utabarikiwa. Kanisa liko Jogoo Road, linaitwa Apostolic Pathway Church of Christ, na tunahubiri huko. Ukipiga 0711 279 283 utanipata. 0711 279 283 utaweza kunipata, na karibu tushiriki pamoja na utabarikiwa na Bwana.
Amen. Asante sana mtumishi.
Amen.
Karibu mara tena na tena na tena. Bwana azidi kukutumia na kupeleka viwango vingine.
Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana akawa pamoja nawe kwa huduma yako, kwa uimbaji, kwa kuhudumu katika neno.
Yes.
Bwana azidi kukuongezea neema.
Hallelujah.
Amen. Amen. Hata wewe mtazamaji, asante sana Bwana kwa kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo, kuwa kutoka mwanzo wa kipindi mpaka sasa tamati. Natamatisha kipindi, tunasema ni asante. Wewe ni baraka sana. Bwana azidi kubariki, kutenda mema na pia kukuinua, akakubariki, akakufungulia milango na pia akakuwezesha kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na pia kwa wale ambao wamekuwa kwa production team ya hapa Heaven Bound TV, tunapea Tunawapea pongezi zetu. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi, umekuwa wa kujitolea sana. Wacha Bwana azidi kuwabariki. Amen. Na kila mmoja ambaye umekuwa tuned in, wacha Bwana abariki na atende mema. Wacha neno la Bwana likaendelee kututia nguvu na tukaendelee kumtumainia huyu Bwana katika maisha yetu. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Amen. Asante sana, Bwana kubariki. Mimi naitwa VDJ Rixo. It has been HPTV in the Morning Show live here on Heavenborn Television. Na tunaomba kukaendelea kukaa nasi hapa Heavenborn TV. Kuna vipindi mingi sana ambazo zinakuja back to back. We are all preaching the true gospel. So don't you touch that dial. Stay tuned. May the Lord bless you.